Wimbo bora wa ushirikiano wa mwaka ndani ya nchi, mshindi ni RAYVANNY featuring Diamond Platnumz.
Nitaendelea kuongea. Mimi nilimchukua RAYVANNY kutokea Mbeya. Nimeona vijana wakipata tuzo za best manager. Niwafundisheni kitu vijana, huwezi kufanikiwa kwenye kazi yoyote kama hauna nidhamu. RAYVANNY hana nidhamu ya kuigiza, hana nidhamu ya kweli kabisa. Leo hii RAYVANNY hayupo Wasafi, lakini bado ana mapenzi na sisi, na mimi pia nina mapenzi naye. Nikwambieni, siri ya mafanikio ni kuheshimu ulipotoka na unapokwenda. Asanteni sana.
Asante sana.
All right. Jambo dogo, nataka nipongeze Wizara ya Utamaduni na Sanaa. Kikubwa kabisa, Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Naibu Waziri, tunaona juhudi zenu. Sisi vijana msikubali tukawarudisha nyuma, twendeni mbele. Tunaona mnapopambana. Nakumbuka kuna binti alikuja hapo kunioji, nikasema sisi Tanzania hatuna tuzo zingine, hizi ndizo tuzo zetu. BET ni ya wazungu, MTV ni ya wazungu, sijui Kola ni ya wazungu, sisi yetu ni hii. Kwa hiyo tusipokithamini cha kwetu, nani atakayetuthamini? Leo hii ili upate kwa tuzo popote duniani, watabidi waangalie kwamba kwao alishawahi kuwa na tuzo. Hasa kwenu hujawahi kushiriki tuzo yoyote, utapewa tuzo na nani? Niwapongezeni sana BASATA, mmekuwa mkija bungeni, tumekuwa tukishauriana mawili matatu na mmeyabeba. Mimi naendelea tena kusema kwamba Mheshimiwa Waziri, kaza buti, kazi unayofanya sio ndogo. Wanasema wanazuoni, yamshi la jabal illa jarda, kwamba punda haendi bila bakora, tupige bakora tufike. Asante sana.